Okay, so welcome to my YouTube channel, na nimekuja kujibu maswala ambayo yameulizwa kutokana na video ambayo nimeiweka 3 hours, saa 3 iliyopita. Watu wengi niliweka video ambayo inahusiana na broker ambaye ana spread ndogo, okay? Broker ambaye ana spread ndogo zaidi. So watu wengi sana wameniuliza maswali. Nimeona maswali ni mengi, that's why within short time nimeona naweza nikaja nikajibu hapa, okay? So nimekuja najibu, lakini nawakumbusha kwamba swala la broker kuwa na spread ndogo, makato madogo, haikupi conclusion ya wewe kwamba 100% utakuwa profitable. Spread na faida ni vitu viwili tofauti. Kama una knowledge, kama una uwezo wa ku press order ambayo itaenda kwenye direction sahihi, maana yake hata spread iwe ndogo still stop loss itaguswa. So spread haizuii stop loss kuguswa. Lakini effect ya spread kuwa kubwa ni kwamba mnaweza mkaweka order moja wote, wewe ukapata $10, mwenzako akapata dola 7, okay? Kwa hiyo swala la spread pia lina play part, lakini kuwa na consistency either kuwa kwenye profit au loss, hiyo haitegemei spread kabisa, okay? So nitaanza kujibu swali moja moja, na lazima ufahamu pia kwamba broker anavyokuwa ameweka spread ndogo, it means anakuwa anaingiza faida kidogo. Kwa hiyo kuna muda atakuwa pia anafanya michezo yake. Kwa hiyo lazima umjue huyo broker ana tabia gani, okay? Broker ambaye nilimtaja TempleFX, haina maana kwa sababu ana spread ndogo basi 100% kwamba ni mzuri. Hatuwezi tukatumia hiyo factor kusema kwamba broker fulani ni mzuri eti kwa sababu ana spread ndogo. Anaweza kuwa na spread ndogo, ana manipulations nyingi. Therefore lazima ujue kucheza naye, okay? Okay, so huyu kabisa mwanzoni, kama hujui hata upewe broker gani. It's true, lakini this guy nimemhide kwa sababu sijui ni nani huyu. Anaweka matangazo yake daily. So nimemhide from this channel. Huyu ndo broker mwenye spread ndogo, kaweka link hapo. Huyu deriv.com, huwezi ukasema deriv.com ndo ana spread ndogo. Ukiangalia spread za Deriv na Templar, Templar na spread ndogo mno kulinganisha na Deriv, japokuwa na Deriv pia nazo sio kubwa, okay? Asante sana kwa somo, Mungu akubariki. Thank you. Nimekubali sana somo la leo hasa kwenye kumtegemea mtu. Guys, we need to have self capacity and control. This is true, okay? Hii ni kweli kabisa. Most of the guys, yani usiwe mtu, yani if kama we ni mtu mzima, you are grown up, lazima ufahamu hiki kitu. Huku ukubwani ni kwamba vitu vipo, lakini everyone anahitaji pesa. Kwa hiyo unapokuwa unahitaji knowledge yoyote, as I said before, kwamba watu watakwambia tupe pesa because sisi tumeipata hii knowledge kwa njia fulani na njia fulani, au anaweza asikupe reason, akakwambia nipe kiasi hiki. Sasa instead ya wewe kuanza kulalamika, oh one day, maneno mengi, go and find those knowledge wewe kama wewe, because hakuna kitu kipya. Kuna kitu, vitu vipya vinagundulika, lakini vinakuwa tu ni combination ya vitu vya zamani kinakuja kipya. And therefore kama ni strategy ni nini, unaweza ukaenda Google, ukaenda wapi, ukakutana nayo, tuseme utakutana nayo labda tofauti na nini, lakini kama ni mtu ambaye unajiongeza, at the end of the day na wewe utakuja na strategy yako. Mimi nilivyokuwa naanza nilikuwa nafikiria swala la trading ni swala la strategy, lakini utakuja ufahamu kwamba it's not about strategy. Unaweza kuwa na strategy nzuri kabisa lakini still ukawa una lose. So risk management mindset yako. TempleFX great. Okay, huyu anaitwa 1111 kitu kama hicho. Mimi nataka kufundishwa jinsi ya kufungua account kwenye simu na jinsi ya kuweka na kutoa pesa zangu. Kabla hujajua jinsi ya kufungua, kuweka na kutoa, lazima ujue kutrade. Kwa hivyo vitu nilivyovitaja ni vitu unnecessary. Okay? Ukishajua forex inavyofanya kazi, automatic kufungua account utajua. Kuweka pesa na kutoa automatic utajua. Okay? Na hili ni tatizo pia. I'm not sikome, sio kwamba nakufokea mzee, ila najaribu kusema the reality kwamba if you have no knowledge, soma kwanza. Kama unayo knowledge alafu hujui hivi vitu, kuna tatizo somewhere. Na hivi vitu vyote vipo. Ili kufungua account, lile account, naenda kwenye website ya broker husika, kama ni templefx.com, deriv.com.
Profx.com, fxpro.com, okay? Globex360.com. So, huyo anakuwa na .co.za, kitu kama hicho. Ni msauzi, okay. So nenda kwenye website yake, then utakutana na hicho kitu. Vipi naweza kubadilisha pesa kutoka dola kuwa Tanzania money kupitia simu yangu ya mkononi? Hili swali ni hivi, yani mzee hapa ni hivi. Una pesa kwenye simu yako, si ndio? T shillings. Unataka kuibadili kuwa dola. That means wewe utaenda kwa agent. Kwa agent kama ni M-Pesa ni nini? Amna M-Pesa agent atakupa T shillings, okay? Kienda benki it is possible, okay? It is possible. Kwa njia ya benki it is possible. Ila unaposema kwenye simu yako ya mkononi, I don't know kivipi. Simu ina conversion ya pesa inafanyika, simu haiconvert. Sijui umeelewa, ni swala la value kwamba una 500,000, 500,000 ni sawa na dola ngapi? Unaweza ukaziconvert by calculation. Ila pesa ambayo ipo itasoma T shillings kwa sababu upo Tanzania. So ile pesa ambayo unayo ukitaka kuibadili sasa, hapo ndo utafanya exchange. Utaenda benki, utawaambia nahitaji kwa exchange, nahitaji dola, nahitaji nini, au unaenda hiyo bureau de change huko au somewhere, okay? Unaweza ukabadili pesa. Mimi tayari nimesha download MetaTrader 4 lakini sijui jinsi ya kujiunga na broker. Tafadhali nisaidie ili na mimi nianze biashara. Kuanza biashara ya forex is not about kujiunga kwa broker. The same guy, nadhani wewe ni newbie kabisa, ni mtu mgeni kwenye this industry. Let me tell you the truth ni kwamba kama unahitaji kuingia kwenye hii biashara, sio swala la kujiunga kwa broker na kuanza kutrade. Utapoteza pesa yako. I'm telling you 100%, nakupa 100% pesa yako ya kwanza utakayoweka itapotea kwa sababu huna knowledge, huna maarifa. Swala la kujua ku log in kwenye MT4 haina maana umejua forex, au kufungua account kwa broker haina maana umejua forex. Broker yupi anakubali kutumia deposit? Alikuwa anamaanisha deposit ya M-Pesa. Okay, Safaricom M-Pesa Kenya. Lakini kuna agents pia I think Right Forex, not Forex siku hizi I think so wana agent live.com pia. Somo la leo nimelielewa, ni broker yupi anafanya transaction kwa M-Pesa? Swali limejirudia. Think nimejibu hapo. Sasa bro Frado, kama TemplateFX huduma ya M-Pesa ni haipo, kama nishafungua real account, kuna uwezekano wa kutumia njia za benki? Sasa hili swala ambacho natakiwa kufanya my friend ni kwamba una contact TemplateFX wao, then waambie kwamba nahitaji kubadili njia, kwa sababu huyo ndo mtu pekee ambaye anaweza akabadili njia ambayo ulitumia wewe kuweka pesa, okay? Then atakusaidia, atakutumia email, ana live chat, unakuwa unajibizana naye, atakupa maelekezo kwamba unabadili vipi, au wanaweza wakakubadilishia wao kule kule wakakwambia nao uregister upya kwa uchague njia nyingine ambayo unataka kutolea pesa, okay, kuweka. So njia ya benki itakuwa imewezeshwa. Remember, njia ambayo unatumia kuweka pesa ndio njia ambayo utatumia kutoa pesa, okay? I think nimejibu maswali yenu vizuri. Nimejibu maswali yenu vizuri. Next time tutaendelea. So kama una swali unaweza ukauliza kwenye this video hapo chini.